Na wewe ni posti. Imemvuruga, imemnyima raha, ameshindwa kupokea ile taarifa, hatimaye kamwacha mke wake. Mke leo ndo atakuwa baba, mke leo ndo atakuwa mama, mke leo ndo atakuwa kiongozi wa watoto wadogo walioachiwa yule. Kwa hiyo ubazazi kwa sababu ya senti fulani uwafanye wengine wote wawe mzuzu kama wewe, haiwezekani. Kwa hiyo nakualika siku ya Alhamisi, inawezekana tukapata fursa nzuri ya kufundisha na kuwaeleza wahusika tulichofanya ni nini kumfanya mtu akawa salama. Lazima tutambue, na ndio namaliza mazungumzo yangu ya leo, mtu akiwa mgonjwa si mpumbavu. Usidhani hivyo, ni bahati mbaya tu. Kama rafiki yangu alikuwa ananipa story, alikuwa na shida za kimaisha, akamwona libaba lina pesa, akaingia. Pesa ilimvuta kwa sababu alikuwa na shida. Shida ilimnyima fursa ya kujitambua na ya kumtambua, kwa sababu ilishindwa kudhibiti hisia zake, kwa sababu kila alipokuwa anashika alikuwa anahisi anashika kwenye pipa la grisi, anatreza, hana cha kufanya. Akaamua kukutana na mtu ili amsaidie shida zake, kumbe mtu yule hakuwa salama. Kwa hiyo usifikiri mtu kupata maradhi amejitakia au ni mpumbavu. Hapana. Sisi baadhi ya waumini wa dini ya Islamu tunaamini kila jambo linamkuta mtu Mungu amefanya, lakini tuna kila sababu ya kutafuta ufumbuzi madhubuti wa changamoto zinazotukabili katika safari yetu ya maisha. Sio lazima demokrasi. Leo kuna mtu ni Mkristo, chukue mfano wa kidini. Kuna mtu ni Mkristo, kuna mtu ni Muislamu, kuna mtu anaamini Sai Baba, kuna mtu ni Baniani. Ni mtazamo wake, ni uwezo wake wa kufahamu umemfanya aamini hicho anachokiamini ndio kitu muhimu kwake. Lazima ulijue hilo na uliheshimu.